Funza kutoka kwa wenzako. Ukifika hata pale kwenye banda letu pale kwenye booth yetu utakuta kuna wakulima kama wanne hivi wanakuja wanajifunza wenzao wanafanya nini, na pia huwa wanaenda sehemu mbalimbali za miradi yetu. Anaweza akatoka Mbeya akaenda Tanga kujifunza kwa wengine. Ni muhimu sana kujifunza kwa watu ambao tayari. Na hapa kujifunza, nisisitize kwenye kahadithi kamoja tu kazuri. Kuna huyu mama anaitwa Angelika, ni mjane, yuko huko Iringa, aliachwa na mume wake, mume wake alifariki akamwacha na watoto 8. Alikuwa anaangalia chakula, analima mahindi, anauza mpaka mahindi yale ya chakula. Basi akaingia kwenye vikundi vyetu vya kuweka na kwenye shamba la biashara. Sasa hivi ni mwingine, ana kuku 40, ana mbuzi 8, ana eka 3 za soya, anauza, anaajiri wanawake wenzake, sheka, lakini pia anauza soya ameitengeneza, anauza Mbeya, anauza na mikoa mingine, anauza na Njombe, yeye anatoka Iringa. Kwa hiyo sisi tunasema na nawapa chachu. Tuna Angelika huyu mmoja, sisi tuna Angelika wengi kwenye miradi yetu, lakini Angelika huyu mmoja, tukipata Angelika je 1000 Tanzania, tutakuwa mbali sana na dira yetu ya tutaiona. Kitu kingine sasa ambacho ni swali la pili kuhusu mambo ya mila zetu na desturi. Ni nzuri, lakini wakati mwingine unakuta labda zinaturudisha nyuma kidogo. Kwa hiyo kuna tunachokifanya sisi, tunatambua kabisa kwamba wanawake hata wakipata pesa, lakini kama hana uwezo wa maamuzi pesa, inawezekana isiwe na maana. Atapata, atalima korosho, baada ya hapo hana maamuzi na ile korosho, haina maana. Kwa hiyo tunafanya nini? Kwenye miradi yetu tunahakikisha wanawake na wanaume wote wanahusika, na wale viongozi wa pale, ile uwezeshaji au empowerment ile iwe moja kwa kila mtu. Baba aelewe, mama aelewe kwa nini tunafanya hivi, tunataka tuende wapi, kwa familia gani, mategemeo yetu ya familia ni nini, na imetusaidia sana. Lakini kitu cha sita tunaangalia, tunasema kupunguza kazi zisizolipika au kazi zisizo na ujira. Tunatambua ishu kama ya mwanamke kuangalia watoto wake, kupika, kuchota maji, inapoteza muda mwingi kwa wanawake. Na kama basi inapoteza muda mwingi, maanake huyu mama hatakuwa na muda wa kufanya shughuli za biashara. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia kwenye jamii sasa, hapo ni kote baba na mama, tufanye nini? Kwa hiyo kwenye vijiji tunazofanya kazi pamoja na serikali ya kijiji, wilaya, tumeanzisha daycare centers. Watoto kuanzia miaka 1.5 mpaka 4 kabla hawajaenda shule ya awali wanakuwa kwenye zile daycare centers. Na tuliona sehemu nyingi ambao wanawake wanalima, unaweza ukakuta watoto wana utapiamlo labda au nini, kwa sababu hana muda, anaenda na mtoto shambani jua kali, anaweza kamlisha chakula sivyo. Hao watoto kadi zao za kliniki ukiangalia sasa hivi kijani, raha sana. Kwa hiyo tumeanzisha hivyo vikundi, hizo daycare center, wale watoto wanaenda wanatunzwa wakati mama analima au anafanya shughuli yake pamoja na baba nyumbani. Lakini kitu kingine ambacho tunachagiza tunaona ni cha maana, waongee wenza, waongee ili kuona kuna haja gani. Lakini sasa kwenye maisha lazima kuna watu ambao wanabadilika mapema, wengine wabadiliki mapema. Kwa hiyo kuna wale kina tunataka tuende wapi kama familia. Kwa hiyo hiyo inawasaidia na watu wengine wanakopi pale. Na kuna biashara moja wakati tumeenda kutembelea miradi yetu aliniambia, kabla sijaweza kumpeleka mtoto wangu daycare center nilishindwa kabisa kufanya biashara. Lakini ana duka lake, anashona shona wakati mtoto anasoma kule na mume wake yupo wakati mwingine anamsaidia kazi za nyumbani. Kwa hiyo muda wake wa kufanya kazi za maendeleo umezidi. Actually anachopata ni zaidi mara mbili alichokuwa anapata mwanzoni. Labda nifunge tu, Victoria ataniambia nyamaza. Sasa kwa kumaliza tu, Ile tunaita watu wa mahesabu, mnajua kitu kinaitwa formula, inaeleweka kabisa, yani formula iko clear, inaeleweka. 1 ongeza 1 ni 2. Maana yake ili wanawake kwenye maisha ya huko vijijini ambao wanalima, ili waweze kufanikiwa kwenye uchumi wao, lazima wawe na ujuzi, wawe na pesa, wawe na masoko. Masoko ya bidhaa ambazo, lakini pia tuangalie ile shughuli yake. Sio unaenda tu unamwambia mwanamke na kufundisha kilimo bora, hujui nyumbani anakaa wapi, hujui anapika na nini, kwa sababu sisi tumewezesha mpaka wanachanga wenyewe wananunua majiko banifu kupunguza ule muda wa kupika. Lazima umsaidie hivyo, lakini pamoja na mwenza. Na hii sasa sio kwamba unafanya vitu vifupi vifupi vya, lakini ni kitu ambacho unakifanya kwa muda mrefu na kinabadilika, lakini pia kina shape maisha ya wanawake wa baadaye. Dakika zangu zimekwisha, naomba nimalizie hapa. Asante sana.
Shukrani sana Miss Prudence Masako. Napenda tuongeze kwa maana nimepata kujua ya kwamba hawa ndio waanzilishi Tanzania. Tafadhali. Asanteni sana. Swali la pili linakwenda kwa Miss Jane Sembo, Plan International. Nitaomba kwa ridhaa yenu niliulize swali kwanza kwa Kiingereza, alafu pia nitaliweka kwa lugha ya Kiswahili. Mmeniruhusu? Asante. Youth Empowerment National Agenda. You equipping young women with entrepreneurship, bridge the gap between education and generation. Tanganyika. Jambo la msingi kabisa katika ajenda ya Plan International ni kwa namna gani vijana kupata ujuzi wa ujasiriamali na ujuzi wa ajira, kuziba elimu na kuzalisha kipato. Karibu, una dakika kama.
Victoria, nianze kwa kushukuru kwa heshima hii ya hapa na panel zangu. Plan ni shirika ambalo kusudi lake kuweza kuendeleza haki za watoto na pia kueneza usawa wa watoto wa kike na wanawake. Na tuko nchi 80 duniani, tuna sekta ya maendeleo ya development na humanitarian sector. Pia kitu ambacho Plan International inafanya kupambana na vikwazo kwa wasichana na mpango mkakati wa sasa kwa Plan Tanzania ni kuweza tunapunguza utotoni na ndoa na hii sababu mada yetu inalenga sana katika hicho, maana kwa kuweza kueneza uwezeshaji katika kiuchumi ina maana itasaidia kupunguza hizi mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Maana kwa sasa hivi tukiangalia wawili kati ya wasichana 10 chini ya miaka 19, yani 15 mpaka 19 wanakuwa wameolewa, ni zaidi ya hiyo, unakuta mpaka wasichana watatu kati ya 10. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa ni kusudi alipigania ili kuweza kuona kwa nini tunaeneza na kufanya kazi sana katika eneo la uwezeshaji kiuchumi. Nataka niseme msemo mmoja ambao ni wa Henry Ford. Henry Ford ni mfanyabiashara mkubwa wa Marekani kwenye magari ya Ford. Naomba niseme kwa Kiswahili afu nitaisema kwa Kiingereza. Alisema, ikiwa unafikiri unaweza au unafikiri huwezi, wewe ni sahihi. Naomba niirudie tena. Ikiwa unafikiri wewe unaweza au unafikiri huwezi, wewe ni sahihi. Kwa nini nimesema hii? Katika kuwezesha wasichana au wanawake kuendeleza katika kiuchumi, eneo moja kubwa ambao tumeona Muhimu sana ni maisha. Ili eneo liona ni eneo mojawapo kubwa sana wake, ili kwamba wanaweza kufanya ambacho wanataka kuweza. Inawajengea kujiamini, inawajengea katika uongozi, inawajengea katika mawasiliano, waweze kujua namna ya kuwasiliana na mazingira au na wafanyabiashara wao. Prudence ame mengi yani katika kuwezesha, na ili eneo la life skills ni moja ambayo tumeliona kwa kweli wanawake ukishawajengea hii, unaona kabisa kuna kitu kama umefungua mlango ambao ulikuwa umefungwa, kuwezesha waweze kujiamini zaidi. Katika community zetu tunaona, unajua wanaume huwa kwa Kiingereza wanasema boys club. Mara nyingi huwa wanaume kwa wanaume wanajifunzaga mambo mengi ya maisha katika kufanya kama ni ujasiriamali, lakini kwa wanawake hivyo vitu haviko kihivyo. Kwa hiyo kwa kweli life skills katika miradi yetu tumeona ikifungua sana milango kwa wanawake. Pia mazingira wezeshi katika miradi tunayofanya katika kuendeleza uchumi au katika entrepreneurship, tumeona ukiweka mazingira wezeshi, na mazingira ya wezeshi ni yapi? Cha kwanza tumeona daycare centers, Prudence umeiongelea. Hii inawezesha wanawake ambao wana majukumu kwa mfano ya watoto kuweza kwenda vocational institutions ambao wanafanya mafunzo ili waweze kufocus na kujifunza yale ambayo wanahitaji kujifunza. Pia katika miradi tumeona kitu kimojawapo ambacho kinawezesha kuwa na uendelevu vile ambavyo wanavifanya katika kujifunza na kuendeleza miradi ni kuweza kuwa na jamii, kwanza wazazi, viongozi wa jamii na jamii ambayo inaelewa ni nini ambao hao wanawake wanafanya ili kuwaunga mkono, na wanavyowaunga mkono inawapa motisha zaidi ya kuweza kupambana na kuendeleza kile ambacho wanakifanya. Eneo la tatu Prudence ameliongelea na amesema kia walikuwa wa kwanza katika vikoba wa SLA. Hii component ni eneo mojawapo ambao katika miradi yote ambayo tunafanya tunahakikisha inakuwepo na inaweka ile nafasi ya hawa vijana na hawa wasichana kupata mtaji, na pia sio tu mtaji, lakini wakiwa kwenye kundi wanawezeshana katika peer education, yani kupeana motisha, kupeana kujifunza kutokana na wenzao, inawawezesha ili wasijione kwamba wako wenyewe, lakini wako katika kundi na pia wakiwa kwenye kundi wanaweza pia wakafanya vitu ambavyo vinajumuisha na vinawaendeleza zaidi. Na katika miradi ya Plan kwa strategy tulionao sasa hivi tumeanzisha vikundi zaidi ya 7,200 ambao ina wanashirika zaidi ya 169,000, na katika hawa 70% ni wanawake. Kwa hiyo tunaona mafanikio mengi yakitokana kwenye hiyo. Eneo ambalo labda nitaishia kwa hapo ni kusema eneo ambalo ni muhimu sana, na hii iko kwenye partnership. Plan International tunafanya kazi tukiwa tunashirikiana na wadau wengi, na hao wadau ndo wanafanya kazi katika kuendeleza funzo katika jamii, yani kuweza kuwapa vijana motisha, biashara ni maeneo ambayo kama Plan katika biashara. Asante.
Tupige makofi kwa mchango wake, huku tukitambua kwamba ametoa call to action kwenye partnership. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia ni fursa kwetu sisi wadau, si ndivyo jamani? Ama je, ndege yoyote tuko pamoja? Mwangalia mara kwanza bado yupo? Chie yupo? Asante, nashukuru sana. Swali la tatu linakwenda kwa Mr. Helman Hisham from Swisscontact. Na swali langu ni kwamba tunafahamu Swisscontact inalenga mafunzo ya kiufundi na suluhisho endelevu hasa kwa vijana. Je, programu zenu za ufundi stadi zinakabilianaje na tatizo la ajira? Hilo swali la kwanza, linakabilianaje na tatizo la ajira? Lakini lingine pia kwa kuendeleza ili kufupisha muda, na mnafanyaje kuhakikisha hizo programu mnazozitoa za kukabiliana na tatizo la ajira zinakidhi mahitaji halisi ya soko katika uchumi unaobadilika wa Tanzania? Asante, karibu sana. Una dakika kama sio moja, sijui.
Asante sana dada Victoria, kama alivyonitambulisha hapo awali, mimi naitwa Herman Hisham na wakilisha shirika la Swisscontact. Shirika la Swisscontact kwa jina lingine ni Swiss Foundation for Technical Cooperation. Hili ni shirika ambalo makao yake makuu ni nchini Uswisi na lilianzishwa na Waswisi ambao wako kwenye sekta binafsi, lakini pia Waswisi ambao wako kwenye sekta zisizo za kiserikali, yaani kwa maana ya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo kuna sekta binafsi hapo pamoja na NGOs kama ambavyo sisi tuko hapa. Kwa hiyo shirika hili ni la muda mrefu, lilianzishwa kule Switzerland mwaka 1959 na hapa Tanzania tangu mwaka 1979 limekuwa likijishughulisha na shughuli za maendeleo. Shirika la Swisscontact kama nilivyosema limeanzishwa na wadau kutoka katika sekta binafsi na NGOs kule Uswisi. Kwa hiyo wana slogan ama lengo kuu lao ambalo wanalisimamia kama waanzilishi wa shirika, wanasema shirika linatakiwa lijikite katika naomba nitumie maneno ya Kiingereza hapa. Wanasema to unleash the potential of private initiative to foster sustainable development in emerging economies. Kwa hiyo shirika lengo lake kuu pale ni kuibua ama kuendeleza yale ambayo tayari watu wameshayaanzisha, kuibua na kuendeleza zile fikra za watu. Kwa hiyo wangependa kujenga pale ambapo mtu anakuwa ameanza. Kwa hiyo kwa Tanzania kama nilivyosema 1970 mbalimbali za kimaendeleo. Nisingependa kuzungumzia sana nini kimetokea hapo nyuma kutokana na muda, labda niende moja kwa moja kwenye shughuli ambazo shirika imekuwa ikizitekeleza hasa hasa katika kipindi hiki ambacho mkutano wetu huu mkuu siku hizi tatu umekuwa ukiangazia zaidi mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika kuendeleza masuala ya ajira hapa nchini. Kwa hiyo shirika kwa sasa tumekuwa tukitekeleza miradi mikuu miwili. Kuna mradi ambao unaitwa Skills for Employment Tanzania, yani SET, na kuna mradi mwingine Empower Her Through Skills. Huu mradi wa SET ni mradi mkubwa, naweza kusema ni kama ni mpango, ni program. Ni program ya miaka 12. Ilianza mwaka 1918 na itakwenda mpaka samani mwaka 2018 na mwaka 2030. Ni program ya miaka 2 ambayo imegawanyika awamu tatu tatu, awamu za miaka minne minne, awamu tatu za miaka minne minne. Sasa hivi programu hii iko ya pili na inatarajia kumaliza awamu ya pili mwaka kesho mwezi wa 6. Kwa hiyo katika programu hii kubwa ambayo kama nilivyosema ilianza mwaka 2018, katikati kutokana na utekelezaji programu hii ya SET, Skills for Employment Tanzania, tunafahamu kutokana na utekelezaji wa miradi tumekuwa tukijifunza kule ndani tukipata uzoefu. Kwa hiyo kutokana na yale ambayo programu ya SET imeweza kujifunza na uzoefu uliopatikana, kukaanzishwa mradi mwingine mwezi Novemba mwaka 2023 unaitwa Empower Her Skills. Huu ni mradi ambao unalenga wakina mama wenye umri mdogo kama ambavyo wakurugenzi wa mashirika hapa ya CARE na Plan wamezungumza. Miradi yote hii miwili ambayo imekuwa ikitekelezwa katika kipindi hiki ambacho tunakiangazia siku hizi tatu hapa, Imekuwa ikilenga kutatua tatizo la ajira kwa kuwapatia mafunzo ya kiufundi. Mradi wa SET umekuwa ukilenga vijana wa miaka 15 mpaka 24, na huu mwingine mradi mdogo kwa ajili ya kina mama wadogo, kina mama wenye umri mdogo, tumesikia 5 mpaka 19, asilimia zetu ziko zinacheza mpaka 50 wenye huo umri wanakuwa wajawazito ama wameolewa. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambazo wamekuwa wakizipata, mradi huu ukaanzishwa ili kuweza kama ambavyo wakurugenzi ambao unaweza kusaidia vijana moja lengo la hii yote miwili. Lengo ni kumfikisha kijana moja kwa moja kwenye ajira. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ikijengea vijana wenye wale ambao wako nje ya mfumo rasmi wa elimu, tunasema kwa out of school youth. Kwa hiyo vijana ambao walisoma wakaacha shule wameenda mpaka form 4, lakini shirika limekuwa likitoa ujuzi kwa hawa vijana, lakini kupitia mashirika ya Kitanzania, local NGOs ama national NGOs. Shirika halitekelezi miradi hii moja kwa moja, tunatekeleza kupitia mashirika mengine, mashirika ya Kitanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukiandaa TORs, Terms of Reference, tumekuwa tukitangaza, mashirika yamekuwa yakiomba na bado tunaendelea, miradi haijakwisha kama nilivyosema. Program ile inakwenda mpaka mwaka 2030. Kwa hiyo huwa tunatekeleza kupitia mashirika mengine. Hivi sasa tuna takriban mashirika 30 ambayo yanatekeleza miradi midogo midogo chini ya miradi hii mikubwa miwili katika mikoa minne ya Morogoro, Pwani, Iringa pamoja na Tanga. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba lengo kuu ni kuwapatia vijana ujuzi ambao utawasaidia kujiajiri moja kwa moja, kupata ajira moja kwa moja. Tunasema the end result of the skills should be employment, to create or to provide employment opportunities and raise income. Kwa hiyo mara nyingi tukipokea maandiko kutoka kwa mashirika, tunaangalia andiko ambalo lina mapendekezo yatakayomsaidia kijana kuweza kupata ujuzi, lakini mwisho wa siku anapomaliza kupewa ujuzi anaweza kujiajiri. Na kama nilivyosema, shirika lina waanzilishi wale kutoka sekta binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo kwenye maandiko yale tumekuwa tukiangalia ni namna gani sekta binafsi kama ambavyo tunafahamu ni mwajiri muhimu sana, anashirikishwa kwenye andiko la mradi, lakini pia ile NGO inawezaje kusimamia utekelezaji wa miradi, upatikanaji wa huduma za kifedha. Mkurugenzi wa KEA amezungumzia masuala ya vikoba, na sisi pale ukileta andiko tunaangalia, je, hawa vijana watapata pesa kupitia vikoba ama utawaunganisha na mabenki, kuna mifuko ya serikali. Kwa hiyo inategemea wewe andiko umeliandika na unathibitisha namna gani kwamba kijana akishafundishwa huu ujuzi basi anaweza kupata kujiwezesha yeye mwenyewe kuanzisha biashara. Kwa hiyo katika kipindi hiki, labda nimalizie haraka haraka kutokana na muda pia. Katika kipindi hiki ambacho tunakiangazia ni namna gani mashirika yasiyo ya kiserikali yamechangia katika maendeleo ya taifa letu kwa miaka hii mitano. Shirika la Swisscontact limeweza kuwapatia kupitia mashirika ya kitaifa local NGOs, limeweza kuwafikia vijana zaidi ya 15,000 katika miaka hii mitano, na kama nilivyosema program bado inaendelea. Kwa hiyo vijana hawa wameweza kupatiwa mafunzo na asilimia 80 wameweza kujianzishia shughuli za kiuchumi. Na kama nilivyosema, hawa ni wale walio nje ya mfumo rasmi wa elimu. Kwa hiyo asilimia zaidi ya 90 ya vijana hawa wanaelekea ama wanakwenda kujiajiri wao wenyewe, wanaanzisha biashara, wanajiajiri, lakini pia wanaajiri vijana wengine. Kwa hiyo takriban vijana kati ya wawili mpaka watatu wanaajiriwa na yule ambaye ameanzisha biashara.
Tunashukuru sana kwa mchango wako mkubwa na mchango pia wa shirika la Swisscontact ambao linafanya ni kuwezesha Kiuchumi kwa vijana. Nafikiri ni fursa kwa mashirika yanayoongozwa na vijana au kwa mashirika yenye miradi ya kuwawezesha vijana, si ndio jamani? Nafikiri fursa tuiandike. Na tafadhali tumpigie makofi kwa mchango wake. Wakati ndege inapaa kwa haraka sana, tunatua Mwanza pale Kivulini kwa kaka. Tafadhali kama utojali, nusu, nusu dakika. Swali langu ni kwamba Kivulini inafanya kazi kwa karibu na jamii hususan katika masuala ya haki na uwezeshaji wa wanawake. Je, ni mbinu zipi bunifu za elimu ya fedha ambazo mmekuza ili kuhimiza uhuru wa kiuchumi kwa wanawake hususan wale wanaokumbana na changamoto za kijinsia au wale ambao ni victim wa gender based violence? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza tunashughulikia mahusiano yaliyopo kati ya ukatili wa kijinsia na uchumi ngazi ya kaya. Ukichukua kwa kanda ya Ziwa, utaona kwa takwimu za Taasisi ya Takwimu ya Taifa, karibu kila zinapotoka mikoa yetu inaongoza kwa kiwango kikubwa cha ukatili. Kwa hiyo tunashughulika na ukatili wa kiuchumi, ukatili wa kimwili, kisaikolojia na kingono. Sasa entry point ya kwetu ni kuinvest kwenye mindset za watu. Ukiangalia kaya iliyoko Misungwi, iliyoko Magu, iliyoko Tarime, wakakwambia wako kwenye nyumba ya nyasi, wanalalia godoro la nyasi ambalo wanaliita Dodoma Ngubaru. Kaya hiyo inalima mazao matano kwa mwaka. Inalima mpunga, inalima mahindi, inavuna choroko na nini. Lakini baada ya mavuno, wanaume wengi wanapenda kutelekeza familia na kwenda kwenye makao makuu ya wilaya. Na sasa hivi ni hatari sana kutokana na mitandao ya kijamii. Wanawake wengi kutoka maeneo ya Dar es Salaam, kila kona ya nchi wanakuja kule, wanaitwa nzige. Kwa hiyo utakuta kufunuliwa paja tu, mwanaume anahonga 50,000 wakati nyumbani hana godoro, analalia godoro la nyasi. Akiombwa hela ya penseli ya mtoto anaambiwa usilete akili ya kimkojo mkojo, kamuombe mama yako. Kwa hiyo baada ya kufanya hiyo, tukaja na mbinu bunifu ya kushirikisha mashabiki wa Yanga na Simba, ambao unakuta kila kijiji kina matawi makubwa mawili, Yanga na Simba. Average utakuta kila kijiji kina washabiki wa Yanga wasiopungua 200 mpaka 600. Tukaja tukaunganisha ushabiki wa mpira na maendeleo ngazi ya kaya kwa kutumia mavuno na kujengeana nyumba. Ukiangalia sasa hivi Misungwi, Magu na kwingineko, tumeweza kufanya watu hao wanachangiana vifaa na hawachangiani pesa. Na sharti la kwamba mwanachama ni lazima aanzishe msingi, alafu wao watakuja, watainua boma, wataezeka. Na tukaja na kauli mbiu inaitwa Waponya Maswa. Unapofanya economic empowerment, tusiende na concept ambazo ni generically zimetokana na proposal zetu. Tukaambia kauli mbiu gani itafanya mchukie umaskini na kutransform. Wakaja na kauli mbiu ya tunatupa nyasi tunaweka bati. Kwa Kisukuma wanaita Waponya Maswa. Alafu wakasema nyasi ni za kula ng'ombe, sio za kujengea nyumba ya kulalia binadamu. Kwa hiyo watoto wote shuleni tukawa tunafika Waponya Maswa, tunatupa nyasi tunaweka bati. Nyasi ni za kula ng'ombe, sio za kuwezekea nyumba ya kulala binadamu. Shule zote za msingi, za sekondari, wakirudi nyumbani wanasema hii mama, lakini mbona bado tunalalia nyumba ya nyasi? Anasema ngoja tukandamize ili mwaka kesho tujenge. Na mtaona kampeni hiyo imemleta waziri wa maendeleo ya jamii, imemleta naibu waziri wa maendeleo ya jamii, imemleta katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Tumezindua nyumba 760 za wastani wa kati ya milioni 15 mpaka 20. Ukienda sasa hivi hivyo vijiji, yani wao wenyewe wameoni na inaendelea. Eneo lingine tukaja kwa wanawake, tukaja na kauli mbiu ya kuacha unyayo jangwani, kwamba unyayo jangwani, kwamba kuzaliwa maskini sio shida, Lakini mmeanza mwaka wa kwanza, wakaja na vikundi wanaviita witogwa. Zana hizi ambazo kaambia hii vikundi ambavyo watu wapendanao vinaitwaje? Kwa hiyo swala hapa ni conceptualization ya economic empowerment na indigenous knowledge. Ni namna gani tutalinki initiative zetu za uwekezaji kiuchumi na indigenous knowledge, alafu tukachange mindset ya matumizi mabaya ya pesa zinazotokana na mifugo, zinazotokana na mavuno, na inakwenda. Eneo lingine tumeshirikiana na halmashauri ya jiji la Mwanza na Ilemela. Tukaenda kwenye masoko ambayo 80% ya wajasiriamali ni wanawake. Tumetumia kwa mfano soko la Milongo milioni 68 kuwezeka soko ambalo limeokoa wanawake 760 waliokuwa wanaoza, ndizi zao zinaoza, vitu vyao vinaoza. Lakini pia tumeenda tumejenga jengo la kunyonyeshea, kwa sababu wanawake wajasiriamali wanabeba ujauzito akiwa sokoni, anazalia wapi? Sasa ukitaka huyo aajiri house girl anamtoa wapi? Kwa ubunifu mwingine ni kutekeleza sera za wizara kwa kuja na modo ambazo ni cost effective. Tumeweza kuzindua modo hizi ambapo ukienda Milongo, ukienda soko la Kiloleli, unaweza ukasema hapa imetumika mabilioni, lakini tulichange mindset ya halmashauri kuhitaji mabilioni kujenga masoko ya gharama hizi, na hiyo leo imetransform economy ya kaya nyingi. Eneo la kwanza la mwisho ambalo namalizia, tuna wanawake walikuwa ni wahanga wa ukatili. Mmoja anaitwa Jeni na ni maarufu sana kwa jiji la Mwanza. Tulimwambia unataka kuwa nani? Akasema hii mama, nilitamani niwe dereva lakini siwezi kuwa. Kwa hiyo tulipeleka VETA, tukaja na modo ya women taxi, wanawake wa kwanza kuendesha biashara ya taxi na kupata wateja wengi sana ni Jeni. Leo amejenga nyumba ya Msausi, watoto wake wamemaliza chuo kikuu, mmoja ameajiriwa jeshini, mmoja naomba kuwasilisha.
Tunashukuru sana kwa mchango wako kaka Yasini Ali. Tafadhali tuongeze makofi, nafikiri kuna ubunifu fulani hapa. Things are happening in Mwanza jamani. Mambo yanatokea pale Mwanza. Nashukuru sana kaka. Swali linakwenda kwa dada Winfrida Mponza kutoka Mulika Tanzania. Nafahamu hili ni shirika linaloongozwa na vijana, ni shirika la vijana. Tunapokaribia kutimiza dira ya maendeleo ya Tanzania ya 2025, ni juhudi zipi za ushirikiano kati ya mashirika yasiyo ya kiserikali, taasisi za kiserikali na sekta binafsi zinazohitajika kwa haraka zaidi ili kuunda fursa za uwezeshaji kiuchumi jumuishi na endelevu hasa kwa vijana?
Asante sana. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Winfrida Mponzi. Mimi ni meneja miradi kutoka Mulika Tanzania na nimemwakilisha mkurugenzi. Mimi sio mkurugenzi. So kabla ya kuwaza ni nini kifanyike wakati tukiwa tunaelekea kumaliza dira ya maendeleo ya Tanzania ya 2020, 2020, 2025, tumekabiliwa na changamoto ambayo ni kuwafikia vijana hasa waliokuwa katika makundi ambao ni makundi hatarishi ama makundi yaliyosahaulika. Kama makundi haya tuseme young mothers, kuna machingas, kuna makundi ya bodaboda. Tunahitaji namna ambayo tunaweza kuwafikia kwa uharaka. Na nini kifanyike? Yatupaswa kuja na kampeni ama kuunda programu ambazo zitakuwa ni shirikishi kati ya taasisi za serikali, NGOs pamoja na sekta binafsi, kukaa chini na kuweza kuunda programu za pamoja ambazo zitashare rasilimali moja ambazo zinaweza tuka scale up kuweza kutoa mafunzo kwa watu wao ambao wamesahaulika. Na tukiongelea upande huo, sisi kama Mulika tumekuwa tukifanya kazi direct na serikali pamoja na mashirika mengine. Kwa mfano tulikuwa tuna mradi ambao unaitwa Young Mother kuwawezesha kiuchumi ambao tumeweza kufanya katika mikoa Mitatu na bado inaendelea. Tumefanya Dodoma, Dar pamoja na Songwe, na tumekuwa tukifanya miradi hiyo direct na serikali kwa sababu tulikuwa tunawawezesha au tunawamulikia fursa ya mikopo ya halmashauri ambayo ni mikopo ambayo inatolewa bure. Kwa hiyo tumefanya kazi na halmashauri kuwawezesha Young Mothers kuelewa fursa iliyoko mbele yao, kuwezesha kuwa na wazo na kuwasaidia prosesi nzima ya kuweza kuunda vikundi na kuweza kuona kwamba Young Mothers wanafikia hatua ya kupata mikopo na waweze kujiwezesha kiuchumi. Kwa hiyo tunaona namna ambayo tunaweza kushirikiana na serikali, na sisi tumeweza kuunda vikundi takribani 44 kwa beneficiary kama 700 na vikundi kama 20 vimeweza kuweza kusajiliwa na kupata vyeti na kusogea katika dirisha la kuweza kupata mikopo. Kwa hiyo ni hatua ya kuweza kuhakikisha kwamba vijana hasa makundi yaliyosahaulika yanaweza kufikiwa na kuweza kujiinua kiuchumi. Na hii yote ni kwa ajili ya ushirikiano. Kwa hiyo ukiniambia niseme nini tufanye au nini cha haraka, ningesema kwanza ni ushirikiano baina ya sisi sekta zote kuweza kushirikiana kuunda program za pamoja. Tukaweka pia tukaweza kupanua financing ya pamoja, tukashirikiana kwenye kama hela za NGOs pamoja na hela za umma pamoja na sekta binafsi, tukazikusanya kwa pamoja, tukafanya jambo ambalo linaweza kufikia vijana wengi kuliko NGOs zinafanya kivyake, labda zinafikia watu wachache, lakini pale tutapoungana na kufanya kazi kwa pamoja tunaweza tukajikuta tunawafikia vijana wengi ambao ni makundi yaliyosahaulika. Na pia kwa sasa hivi ukisema vijana tunaongelea science na teknolojia, TEHAMA inakuwa kwa kasi. Kwa hiyo ningetamani kwamba tutumie teknolojia yetu vizuri ili kuhakikisha tunawafikia vijana kwa kasi na kwa urahisi zaidi kwa kutumia science na technology. Asante.
Asante sana dada Winfrida, tafadhali makofi kwa ajili ya dada Winfrida. Asanteni pia kwa mchango wenu na ushirikiano wenu. Natumai bado tuko kwenye ile ndege yetu, si ndivyo? Basi tunakaribia kutua, maana swali letu la mwisho ni la kutaka kujua. Tumesikia hapa kwa kaka Yasini kwamba kuna ukatili wa kiuchumi na tunafahamu WiLDAF ni shirika ambalo limejikita katika kuwawezesha wanawake katika masuala ya sheria. Swali langu ni je, ni hatua gani shirika lenu limechukua kuhakikisha wanawake na wasichana si tu wanajua haki zao, bali wana uwezo sasa au wana kifua wa kuweza kuzidai na kuzilinda? Maana kujua ni jambo moja, kuzidai na kuzilinda ni jambo la pili. Tafadhali karibu dadangu.
Asante, mimi naitwa Ana Kulaya, nafikiri nasikika vizuri. Ya, natokea shirika la WiLDAF ambacho ni kirefu cha maneno shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika. Kwa maana hiyo, ukishasema sheria na maendeleo, unaona ambavyo jinsi sheria inakuwa ni kiungo kikubwa katika kuleta maendeleo. Na sisi tunasema kama WiLDAF kwamba tunatumia sheria kama nyenzo kuu ya kumkomboa mwanamke, msichana na taifa kwa ujumla katika nyanja zote. Unapozungumzia masuala ya siasa, lazima sheria iwepo. Unapozungumzia masuala ya uchumi, lazima sheria iwepo. Unapozungumzia masuala ya utamaduni, masuala ya teknolojia ya leo, lazima sheria iwepo. Na tukiwa na sheria nzuri, sheria wezeshi, kwa vyovyote vile tunaamini kabisa wanawake watanufaika, lakini sio wanawake tu, na taifa zima litanufaika. Sisi kama WiLDAF, kwa sababu najua muda wetu umeshaisha, nitasema tu kwamba nilimsikia hapa Prudence akisema wao ndio wameanzisha vikoba SACCOS, eh? Na mimi tu nitoe siri kwamba tunawasikia Paralegal. Paralegal ni zao la WiLDAF kwa sababu WiLDAF iko katika Nchi 26 Afrika. Na kwa sababu ni wanasheria waliona hiyo haja kwamba kuna haja ya kuwa na wale wasaidizi wa kisheria kule chini mashinani kwenye community, ambapo mwanasheria ambaye kidogo ana uwezo au yule mtu wa chini ambaye hana uwezo wa kuweza kumfikia. Na kikubwa tunachokifanya sasa hivi, tunafanya kazi, tumegundua kabisa kwamba kama unavyosema Viki, hata ukimfundisha kiasi gani mwanamke ukamuempower akajua haki zake, lakini kama hautazihusisha na uchumi bado atabakia pale pale. Na tumekutana na hizo kesi sana huko nyuma. Wanawake nakuambia sawa, najua ninapigwa nina nini, lakini niende wapi? Nitaishije? Kwa hiyo unakuta mtu anakaa katika lile wimbi la matatizo la ukatili wa kijinsia kwa sababu hana option, haujamsaidia kwenye uchumi. Kwa hiyo ili huyu mwanamke aweze kunyanyuka, lazima vyote viwili viungane. Lazima umsaidie, umwezeshe kwenye sheria, ajue haki zake, aweze kuzisimamia na kuzilinda, lakini lazima umsaidie kwenye uchumi. Nitatoa mfano mmoja ambao sisi Modo tumeweza kuitumia na tumeona inasaidia sana. Tuna mradi unaitwa Chaguo Langu Haki Yangu. Mradi huu ni kwa wasichana na mabinti balehe. Upo katika mkoa wa Shinyanga na Kahama na Kishapu, lakini pia na mkoa wa Mara. Na unasaidia wasichana ambao wengine walipata mimba za utotoni, kwa hiyo wameshindwa kuendelea, kwa hiyo tunawapeleka VETA, lakini pia unasaidia hata kuwazuia wengine wasipate hizo mimba katika umri huo mdogo. Tunasaidia masuala ya ukatili wa kijinsia na masuala ya FGM. Unafadhiliwa na Finland kwa kupitia UNFPA. Nitatoa mifano michache tu kirahisi ili watu waweze kujua how do you connect, kwa sababu katika huu mradi tunafanya, tumegundua lazima ufanye hiyo tunayoita holistic. Tunafanya na serikali katika ngazi za kitaifa kwenye kubadili sera na sheria na ili kulinda zaidi hawa wasichana, lakini tunafanya na halmashauri hizi ambazo mabinti wapo, na tumeweza kutafuta wale mabinti kabisa ambao wanatoka kwenye familia duni, ambao aidha waliachishwa na shule kutokana na ujauzito. Tumewafundisha, tumewaelimisha haki zao, lakini zaidi ya kuwaelimisha haki zao tumewapeleka hizo shule za VETA. Sasa matokeo yanayoanza kuonekana ya huu mradi na ambayo yanaleta kwenye uchumi. Kwanza nitakupa kuna dada mmoja kwa mfano, nitatoa testimony ya dada mmoja. Alituambia siku moja kwamba natamani huu mradi ungekuwa umekuja miaka 3 nyuma nikiwa la saba, kwa sababu tukiwa la saba rafiki yangu kipenzi alikuwa anajua, na ni Shinyanga huko, alikuwa anajua anaolewa na alikuwa ananiambia wanataka kunioza, lakini mimi sitaki, nataka kwenda shule. Kila siku ananiambia nifanye nini, anasema nilikuwa sijui cha kumsaidia. Anaona ng'ombe kwao wanaenda, anasema wameshaleta wale ng'ombe. Yaani process nzima mtoto anaiona na mtoto hajui atajisaidiaje. Akasema ningekuwa najua masuala ya haki, nami ningemsaidia. Na tumetengeneza hao vijana wamekuwa vinara. Sasa kimoja ambacho kizuri wanakifanya, wanasaidia wasichana wenzao. Kuna mtoto mwingine alitoka Mara akaja kuletwa ameozeshwa pale Shinyanga. Walichokifanya wale watoto wakajaribu kwenda kumshawishi, lakini huyo mwanamume aliyemweka ndani alikuwa anahakikisha kwamba hajulikani, haongei na watu. Walichokifanya wale watoto, kwa sababu wameanzisha biashara zao za bakery, wakamwambia, na wanajua anapenda kupika, wakamwambia tunakuja kukufundisha kutengeneza keki. Kwa hiyo akamwomba mume wake, wakaenda kumfundisha pale nyumbani. Wakati wakiwa wanamfundisha, wakaanza kumuuliza maswali. Kumbe walikuwa wanataka wajue majina yake, wanataka ajue anatokea wapi. Mwisho wakaanza kuongea masuala ya shule. Lakini baada ya pale walivyojua, wakarudi, hao ndio mabinti wetu wa sasa hivi, wakarudi wakaenda kwenye mitandao ile shule, wakajua shule aliyosoma, wakajua alikuwa kidato cha kwanza. Wakamtafuta mwalimu mkuu wa ile shule, wakatafuta namba kwa kutumia mitandao, wakampigia kumwambia kwamba binti yuko wapi, na yule mtoto akaweza kuokolewa, yule aliyekuwa amemuoa akakamatwa na mtoto akarudi shule. Lakini zaidi ya hayo, mradi huu pia unaangalia sio tu mabinti, hata wale ambao wenye ulemavu. Kuna mabinti kwa kushirikiana na SHIVYAWATA tumefanya kazi tukafundisha binti ambaye ni mlemavu na ameweza kuanzisha biashara yake ya usafi. Ameajiliwa na halmashauri ya manispaa ya Kahama, ameajiri mabinti wenzie 20 ambao na wenyewe wanaweza kupata ajira zao na kipato chao kidogo. Lakini ilianzia wapi? Ilianzia katika kuwafundisha Haki zao kama wasichana, kama watoto. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba unawafundisha haki, lakini unawafundisha pia jinsi ya kuweza kutumia rasilimali zilizopo. Na kwa sasa halmashauri hizi ambazo tunafanya nazo kazi zimekuwa ni kiungo kikubwa za kuchukua wale mabinti kuwaweka katika miradi na kuwapa hizi tenda za procurement za halmashauri, na wengine wameanza kwenye vikundi vyao wameanza kupewa mikopo midogo midogo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sheria tunaposema si swala zawadi kwa wanawake. Haki sio zawadi kwa wanawake. Ni muhimu sana wanawake wafahamu haki zao, na wakifahamu haki zao zinawasaidia kwenye uchumi. Cha mwisho kabisa pia tumetengeneza sheria tunaziita bylaws katika halmashauri 7. Na kwenye hizi bylaws tumeangalia kitu ambacho alikuwa anaongea Yasini. Kwa mfano, kuna hali ambayo baada ya kilimo kishafanyika, wakishaenda kuuza kina baba wanahamia mjini centers, wanakuwa na wanawake. Kwa hiyo tumetengeneza sheria, na sheria zipo, sio kwamba sheria hamna, sheria zipo za kubana, lakini kwa bahati mbaya sheria zetu hizi kuzitafsiri katika lugha zetu kidogo haifanyiki sana. Kwa hiyo tumezitafsiri katika lugha ambayo wanakijiji wanaelewa. Kwa hiyo katika hizi sheria wameweka wenyewe kanuni za kukataza wakina baba au wanaume kuchukua mali au mazao yale mavuno yanayopatikana kwenda kuuza au kwa niaba ya familia. Matokeo yake tunaona watoto sasa wanaenda kusoma na wakina mama wanapata vipato vyao vidogo vidogo vya biashara zao ndogo ndogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuunganisha sheria na uchumi kama tunataka kweli Tanzania kuwa Tanzania yenye maendeleo na taifa zima ambalo ni taifa endelevu. Asante.
Asante sana, makofi tafadhali kwa dada Ana. Na kwa heshima na taadhima nimesimama kuwashukuru kwanza kwa ushirikiano mliouonyesha, lakini pia kwa makofi ya pamoja kwa ajili ya panelisti wetu wote. Tafadhali tuungane. Lakini pia ningepata kujua mwongozo kutoka kwa kiongozi hapo mbele, tujue tuna muda gani kwa ajili ya wadau kuuliza maswali. Nafikiri huu ni wakati mzuri zaidi. Nafikiri watu wana maswali kama yote. Asante sana kiongozi. Tumepewa wasaha wa dakika 10, hivyo nitakaribisha maswali matatu ya kwanza. Kuna huu upande wangu, amenyosha sana pale. Karibu sana.
Asante.
Tafadhali kabla hujaanza, kwa sababu tuko nje ya muda, swali liwe elekezi. Asante, karibu sana.
Asante kwa kunielekeza. Sawa. Mimi naitwa Mr. Edward Mwendamseke kutoka NGO inaitwa Yepao, natokea Kilimanjaro. Swali langu kwanza niwapongeze presenters wote kwa kupresent vizuri na kuonyesha kazi nzuri ambazo mnafanya kwa jamii kujengea uwezo. Lakini swali langu ni kwamba kwa sehemu kubwa mijadala yetu inajikita zaidi kujengea uwezo wanawake na vijana, lakini tumekuwa tukizungumza pia kuhusiana na masuala ya ukatili. Ukiangalia kwenye uendelevu wa hizo uwezeshaji wa wanawake pamoja na vijana, wanaume hawahusishwi. Je, ni kwa namna gani wanaume wanaweza kujengewa uwezo wa kuweza kuhakikisha hizo sustainability za hiyo miradi ambayo tunafanya kwenye jamii? Maana tunavyoendelea kuwawezesha wanawake na vijana pasipo kuwahusisha wanaume, uwezekano wa kuwa na uendelevu wa hiyo uwezeshaji utakuwa ni mdogo sana. Asante.
Asante sana kaka Edward. Swali lingine tafadhali. Sina bahati ya kuona mbali. Kuna mkono hapa katikati. Ningependa mkono wa mwanamama alafu tumalizie mwingine. Kuna mwanamama hapa upande huu hapa, amevaa miwani. Alafu tutamalizia hapa kati.
Asante, habari.
Karibu.
Niwapongeze panelist kwa kutoa hoja nzuri sana za maendeleo. And kwa majina naitwa Juliet, ninatoka shirika la Jenga Outreach, liko Dar es Salaam. Tuna operate na wanawake pia na vijana na watoto. Maswali yangu yataelekea moja kwa moja kwanza kwa CARE. Natamani kujua mnapambana vipi na tatizo la wanawake ambao tayari wameshajikwamua kiuchumi, tayari wanajua njia za kupambana na umaskini, lakini wanakumbana na gender based violence, kwa maana kwamba mwanamke ambaye amepambana anapata pesa zake za kuendeleza familia yake, lakini bado anatakiwa adeal na mwanaume ambaye anatakiwa amlee pia, aidha ni cha pombe ama mwanaume ambaye anataka hata kama yeye ana earn, lakini mwanamke wake hana pia haki ya kukaa na pesa. Hilo ni swali langu la kwanza linaenda kwa dada Prudence, and swali langu la pili linaenda kwa dada Winifrida. Umeongelea kuhusu changamoto ambayo unapata shirika mnapata kwamba mnashindwa kufikia vijana wengi, mnashindwa kufikia vijana wengi kama mnavyotarajia. Lakini pia nilikuwa najiuliza, je, vijana ambao wanafanya kazi kwenye mashirika yetu wamefikiwa? Je, vijana ambao wako ndani ya mashirika yetu huenda labda anajitolea ama huenda anapata kipato kidogo, wamefikiwa kabla hatujaangalia vijana wa nje? Je, kama hawajafikiwa, ni nini kinafanya tuwasahau vijana ambao wanafanya kazi ndani ya mashirika yetu na kuangalia zaidi vijana ambao wako nje, kwa sababu practically tunakuwa hatuna utofauti.
Asante Juliet kwa maswali yako mazuri. Swali la mwisho, kuna mkono kule mwisho kabisa, upande huu hapa juu kule. Wakati yule anafuatwa, nafikiri panelist mnajiandaa kwa majibu mafupi mafupi kwa maswali hayo. Uzuri maswali yamekuwa direct kwa panelist husika. Tafadhali kwa kiufupi swali liwe elekezi.
Asante sana mwezeshaji. Mimi kwa jina naitwa Jeremia Joseph Mahu kutoka shirika la Imani Focus Foundation Karatu, Arusha. Napenda kuuliza swali kama ulivyonielekeza kwamba nimeshiriki kwenye forum mbalimbali ambazo zinazungumzia sana masuala ya ukatili kwa wanawake na watoto. Ninafahamu kwamba suala la ukatili linapata makundi yote wakiwemo wa baba hata vijana wa kiume wa rika zote, hata wamama wa rika zote. Ni kwa namna gani ama ni Kiswahili gani ama maneno gani ambayo tunaweza tukatumia ikawa faraja kwa makundi yote hayo, kwa sababu pia wababa wanahitaji kutetewa katika wakati huu wa sasa.
Nashukuru sana Jeremia, asante sana kwa swali zuri. Nafikiri katika kujibu tuanze na swali lile la Jeremia kwa sababu linaendana na swali la kaka Edward ambalo wamesema kwamba haya mambo ya uwezeshaji yamejikita sana katika hii jinsia nyingine na tumewasahau wa baba, watoto wa kiume, vijana wa kiume. Lugha aliyoitumia Yeremia kwamba tutumie Kiswahili gani basi ili iwe faraja, au tufanye nini sisi kama wadau wa maendeleo kuhakikisha jinsi ambavyo tuna address hii economic empowerment, tusiache gepo kwa wakati wowote. Ningependa tuanze na kaka Yasini. Karibu kwa ufupi.
Asante sana. Ushiriki wa wanaume ni muhimu sana. Nichukue kwa uzoefu wetu wa Kivulini, tunatumia mbinu ya sasa ambayo ina address matumizi mabaya ya mamlaka kati ya wanaume na wanawake. Na utaona katika kushughulikia ukatili wa kiuchumi kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzoni, Tunaingia ngazi ya kaya kuangalia matumizi ya mamlaka kati ya wanandoa kwenye ile kaya, kwamba mavuno yakipatikana humu yanatumika yanufaishe nani. Kwa hiyo tunatumia mbinu ambazo zinashirikisha wanaume na wanawake, lakini pia tuna vikundi vya wanawake, tuna vikundi vya washabiki wa Yanga na Simba ambavyo ndani yake kama tunavyojua washabiki wa mpira kwa sasa hivi utakuta kuna watoto, kuna wanawake, kuna wanaume. Lakini pia tuna midahalo ambayo inahusisha viongozi wa mila, madhehebu ya dini. Kwa tuna mbinu mbalimbali mbali ya kufocus kwenye economic, lakini pia tuna mbinu ambazo zinaleta makundi haya kuhakikisha kwamba ni namna gani wanaume wanashirikishwa.
Asante sana, natumai tumepata faraja kwa kiasi tukiwa tunaendelea na gurudumu la uwezeshaji wa kiuchumi kwa jinsia zote. Tafadhali tuende kwa swali la lililokuwa limeelekezwa kwa Care International. Kwa ufupi sana, madam.
Aliyeuliza swali ni jina. Asante kwa swali zuri, my young sister there. So sisi tunavyofanya kazi tukishirikiana na wadau wengine, hakuna activity yoyote tutakayoifanya bila kuhusisha pande zote mbili. Tuna approach tunayoita men engage, kwamba unachokifanya lazima wanaume wawepo. Tuna approach nyingine tunaita social action analysis, kwamba unavyoingia kwenye jamii una reflect kwanza, wanaongea wenyewe kabla wewe hujaanza kuongea. Na kwa sababu kabla ya kuanza mradi by design lazima watu wote wahusishwe. Hata hivyo vikundi vya kuweka na kukopa utaangalia wanawake ni 70%, lakini lazima wawepo wanaume pasenti ile 30 nyingine. Ni kwa makusudi hayo kuhakikisha kwamba view zote unazipata. Na hata kuna programu yetu ambayo yuko Victoria ya wanawake vijana viongozi, tunao wanawake vijana 50, lakini mentors wao wale wakufunzi wao wanaume na wanawake, mwanamke mmoja mwanaume mmoja kwenye kila group la wanawake watano. Kwa nini? Hakuna maendeleo yoyote yale ambao utafurahia bila kuwa na me na ke, hayapo. Na ukiangalia zile takwimu tunaona wanawake wanaonewa zaidi, ndio maana unaweza ukakuta vitu kama hivi. Lakini kwenye miradi sasa hivi tunahusisha sana wote, lakini inafika wakati unaweza ukafanya prosesi zote hizo na mambo yasiwe mazuri. Hapo sasa ndio wanakuwepo vyombo husika vipo vya serikali, madeski yale ya ukatili wa kijinsia na watu kama wakina Advocate Anna hapa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunawapeleka huko, tunawapa rufaa, wanaenda huko kusaidiwa, lakini kwenye miradi yetu ni wachache sana, kwa sababu elimu ile ya kimkakati inakuwa imeshatolewa toka mwanzo. Asante.
Asante sana. Swali la mwisho lilikuwa limeelekezwa kwa dada Winifrida. Nafikiri karibu.
Asante Juliet kwa swali lako zuri, lakini ningependa tu nikujibie tu kwamba vijana ambao wako katika mashirika wanafikiwa sana, hasa kwa sisi Mulika, kila project ama tukifanya miradi huwa tunahakikisha hatuwaachi vijana ambao wako katika mashirika, na katika miradi yote tunahakikisha na wao wana nafasi ya kuja kujifunza na kuweza kupata mafunzo. Ukiniuliza kwa nini, ninaweza kusemea tu ni mwamko ambao tunaukosa sisi kama vijana ambao tayari labda tuna kipato kidogo, tunakuwa tuna ile delay delay kwamba kwa sababu una kitu kidogo basi unahisi kwamba wewe hauhitaji labda fursa kama wengine, lakini ni wakati sasa kama vijana kuweza kuamka na kujiamsha wenyewe. Tusisubirie kwamba kitu fursa ikufuate. Kama kijana sasa hivi mtandao, maisha ya kidigitali yako makubwa sana, ifuatie fursa. Mimi napenda kusema it's only begin with you. Wewe ndo unafuata au unapaswa kuamka na kuona fursa na kuishambulia kwa hali yoyote. Yangu ni hayo, asante.
Asante sana kwa majibu hayo.
Naona pale kiongozi ameniangalia, sijajua ametupa ofa ya kuendelea kuuliza maswali ama la, lakini kwa kipindi hiki tunaposikia kama tumepewa ofa, tafadhali naomba tujipigie makofi kwanza sisi kwa ushirikiano tulioutoa katika maswali haya machache tu yaliyoulizwa. Lakini pia, je, kiongozi umetupatia ofa?
Natamani muendelee, ila kwa sababu ya tuna ratiba ndefu na kuna vijana wanatakiwa waingie humu ndani. Si unajua vijana wana mambo yao eh? Na tunatamani na sisi wengine tushiriki pia kwenye hiyo discussion. Niwashukuru kwa muda wenu, niwashukuru pia kwa presentation nzuri. Ni muda 1 hour tumetumia na dakika kama 20, lakini ilikuwa very positive, nzuri na watu wamepata faida. Niwashukuru, tukipata muda hata kesho yale maswali ambayo wengine wanatamani kuuliza tutawapa na nile dakika kadhaa za kuelezea.
Tunashukuru sana na washukuruni sana kwa mchango wenu. Asante.
Tuwapigie makofi tafadhali wanaposhuka. Unataka picha? Usimameni. Saidi picture. Haya, muda huu wawezeshaji wetu wanapomalizia malizia kipindi wanataka kushuka, naomba nitangaze matangazo mafupi. Tulikuwa tuna mada inayofuata tu, ila kutokana na muda, tukiangalia muda umeenda, wengine wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali. Na pia kuna shughuli ya vijana ilikuwa inaendelea, itakuwa ianze saa 11 kwa muda saa dakika chache zijazo. Niombe hii mada ya tatu mkiridhia tuianze kesho, mnasemaje? Nashukuru sana. Basi mada tutaianza kesho, Mwenyezi Mungu akitujalia asubuhi. Naomba basi tujitahidi tuwai angalau saa 2 kamili tuanze, ili tuweze kuimaliza kwa wakati, then tuendelee na ratiba ya siku ya kesho. Asante sana. Basi kwa dakika hizi zilizobaki ni washukuru wote ambao tumeweza kushiriki kwenye hii mijadala wa kuchangia, kuuliza maswali, wale ambao